Wanawake kupelekea kukosa ufanisi kwenye taasisi za umma au binafsi wanakokuwa wanafanya kazi. Kwa sababu gani? Kama umeanza unafanyiwa rushwa ya ngono toka mwanzo mpaka sasa, mwisho wa siku unapata nafasi ya kazi kwa kupitia njia hiyo hiyo ya rushwa nini ya ngono. Je, kazini utakuwa na ufanisi? Utakuwa na ufanisi? Hapana. Lakini jambo jingine kubwa tunasema unawanyima nafasi au fursa wanawake wale wenye haki ya kufanyaje, ya kupata ile kazi, lakini wewe unaipata kwa sababu ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo unawanyima fursa au nafasi wale wenye uwezo, wewe usiyekuwa na uwezo unapata nafasi ile. Swala inakuja, tatizo hili ni kubwa kwa kiwango gani? Je, wanawake wote wanafanyiwa rushwa ya ngono au wanajilengesha? Ishu ni moja. Kama ni kweli wanajilengesha ni tatizo, lakini pia kama wajilengeshi pia ni tatizo kubwa ambalo tunapaswa tulizungumzie, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kuendelea kuwazungumzia watu, lazima tuendelee tuwazungumzie hata wale wachache. Kama ni wachache wanafanyiwa vitu kama hata kama ni 5% wanafanyiwa rushwa ya ngono ni kosa, kwa sababu tayari sheria yetu inasema ni kosa mtu kufanya au kutoa favor ya aina yoyote kwa mtu au mwanamke kwa sababu tu ameweka masuala ya ngono au rushwa ya ngono mbele. Kwa hiyo natamani sasa hivi.